They are here, they are here, they are here.
Wow.
Yeah.
I can see the KCSE, the university.
Yeah.
So what did you score in KCSE?
KCSE, I scored a B plus of 75 points.
Wow.
Yeah.
University?
In university, I got first class honors.
Oh, that's good.
Yeah.
I can see your hobbies are hill climbing, skydiving.
Yeah. Those
Wadau na wadakuzi, kifo chake Zakaria Kariuki aka KK Mwenyewe kimewacha Wakenya na majonzi mengi kabisa. Na hii ni baada ya rafiki wake wa karibu KK anayefahamika kama comedian Kafengo kwenda mbele pale social media ambapo aliweza kushare this devastating news za kufariki kwake. KK comedian aliweza kugraduate mwaka wa 2024 ambapo pia aliweza ku come up to the limelight ambapo aliweza ku impersonate Rigathi Gachagua na ikawa imeweza kufanya yeye kuweza kupata breakthrough na kujulikana na kufanya yeye kuweza kuwa na large following pale kwenye kurasa zake za social media. Na KK inaripotiwa kwamba aliweza kuiaga dunia wakati ambapo alikuwa akipokea matibabu pale Kiambu level 5. Na baada ya kuiaga dunia kuna video ya kwake ambayo imeweza kuchipuka pale ambapo aliweza kushare hii video tarehe 4 Julai before yeye kuweza kudisappear from social media. Na kwenye hii video aliweza kuimitate wale ambao wanatafuta kazi na kwenda interview, na akaweza kuongelelea about his achievements ambapo alisema kwamba KCSE aliscore B+ na pale university aliweza kupata first class honor. Na kwenye interview aliambiwa kwamba kabla aweze kupata hiyo kazi lazima aweze kufanyiwa drug test, ambapo alienda mbele kusema kwamba "I think we can employ you, but before that there is something we usually do here, we conduct a drug test. Even for smoking? No, okay, just employ someone else. I don't know, but I might fail," alisema hivyo KK. Na huyu comedian hakuwahi kufail hata siku moja kuweza kukosa kushare video pale TikTok, lakini ikawa kwamba 2 weeks kabla ya kuiaga kwake hakuwa ameshare video pale, alikuwa pale ameenda chini ya maji. Na Wakenya wameweza kutoa maoni tofauti tofauti pale kuhusu kimya chake na wakaenda mena kusema hivi. George Babaka akasema, "The sad part is we never checked why he haven't posted for some time. Maybe he needed us but we ignored some same venye Gachagua ignored him. He was one of my few favorites. Rest well." Jesse akasema, "Sasa unataka tutoe wapi mwingine kama wewe surely?" Na Mlukat Siva akasema, "Sasa the content milgno sasa mmekuja kutype rest in peace." Introverted akasema, "I hope hizi vitu napatana nazo ain't real lucky. Warriors, may you rest in peace. Ni juzi nilikukumbuka na ndio unaniwacha shwari." Makena, "Nearly 2 weeks without posting and without it is normal." Mukiri Joseph akamalizia na kusema, "He was my favorite comedian. Woi akioni his this world belongs to God. May his soul rest in eternal peace."